Yes, welcome to Mr. and Mrs. Right Shop, eh?
Oh, finally. I thought I'm in the wrong place.
Hapa ndio hapana, hapa ndio tuna kuuzia wale watu unataka. Yes.
Okay. So how does it go? I start with what I want.
Niambie sahi tu tuchangamke.
My list is very precise. I want a tall man, 7 feet tall.
Mrefu eh?
Yes, 7 feet tall. He should be dark, but not dark, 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 but dark.
Huh?
And then he should be handsome. And with handsome, I mean with a very, very beautiful eyes and impeccable smile. I want a man with an athletic body, well-defined muscles from the bicep, tricep, the chest, six pack, everything. Yani, you should have that athleticism mchezo. Yeah, basically now that's for the physics. I want a man who is financially stable. A man who can afford to take me to a Caribbean cruise at least twice a month.
Eh?
Yeah.
Nini ingine?
Or not so, maybe 3 months time, but he can afford a cruise.
Huh? Huh?
A man who is not really hustling. He's made it. So money is working for him. He's not working for money. Yeah, and the man who is really God-fearing.
Oh, fearing.
Yes, very God-fearing.
Eh?
Yeah, because God-fearing comes with so many things.
Hiyo kitu umeitisha tumeuza last week, zote zimeisha. Lakini last week tumeclear stock eh?
How do you mean? Okay. Mm-hmm.
Cause nilileta container ilikuwa ambayo iko na hawa watu umesema, lakini wameisha wote. Hapa isimami, wanakuja wakienda.
Really?
Lakini niko na Mwas, hebu letea mimi hiyo tall.
Okay.
Iko na jamaa
Mm-hmm. Mm.
hii hapa, si unaona?
Oh,
Kitu ya kwanza hiyo physique hiyo, si unaona? Huyu ni mtu kidogo akiinua chuma kidogo anakuwa set eh? Alafu God fearing, hajakuwa akienda kanisa for the past 2 months eh?
really?
But hiyo ni kitu ya haraka haraka anaweza adopt eh? Hiyo kitu kingine ilikuwa ni nini?
I needed an impeccable smell and is afford kunipeleka Caribbean for having him.
What's your budget? What's your budget? Yes. Budget yako ya huyo mtu ulikuwa unasema ilikuwa ngapi?
I would have given anything, any budget.
Sawa, hii nitakupatia 20% discount eh?
But sasa hii,
Alafu hii ni XUK.
okay, what does that mean?
XUK.
Uh-huh.
Yaani imekuwa na first owner. Imekuwa tu na mtu tu mmoja.
Okay.
Yes. Na unaona iko true.
Hakuna preference.
Si ndio? Hizo financially stable ako na potential mbaya huyu. He has degree ni nini, amesoma ni nini, anatafuta wera na akipata wera hizo makaribia unadai ni one time. Sawa? So madam, chukua hii 20% discount.
Really?
Itumie, yes.
Ah, so no, from the previous money 20% ni kidogo, ni kidogo sana.
Haya, wacha basi tukupatie 25%.
Still no. Because haijafikisha what I wanted and what I'd planned to pay for. So utahave kushuka.
Muscles ni wenye uoni ziko.
No, jeez.
Iko na six pack na nini huyu. Ukienda mtaani ufungue utaona. Uoni hata imetolewa kwa box.
You're a funny guy.
Eh?
No, please, as in you have to shuka for real. I cannot give all the money for this.
Haya. Nini? Haya, sawa, haina shida.
Okay.
Yeah, Mwas, fungia kwa carton eh. Chukua kwa hiyo store hapo nyuma, tuma pesa kwa simu eh.
Ciao.
Lazima akuwe light skin, eh?
Light skin?
Unaelewa? Kuwe light, kuwe ni dark, hapo katikati.
Eh, na eh. Sasa hiyo ni brown skin mzae.
Eh, ikuwe ni brown skin, eh? Alafu smile, eh? Smile ikuwe ingine ni ile mwenda, eh? Smile mwenda.
Yaani ukijama smile ana kabisa.
I love smile. Nikija ana smile, hiyo story inaisha. Alafu akuwe smart. Alafu pia akuwe intelligent na hope niko na watu
Ile niko nayo haikumaliza shule lakini ni mjanjezi mbaya.
hawakumaliza shule aje sana mjanje.
Hiyo intelligence hapo, hiyo intelligence hapo. Lakini endelea, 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 endelea.
Okay, alafu lazima pia akuwe down to earth.
Down to earth.
Eh, lazima akuwe mtu down to earth.
Niko na hapo ka down to earth.
Alafu pia lazima akuwe mtu responsible.
Responsible unamaanishaje?
Responsible as in mtu organized, mtu anajua kila kitu.
Hiyo utajitrainia boss eh?
Sasa nitatrain aje?
Hiyo utatrain. Tutakupatia mtu ni mzuri down to earth, hizo vitu zote. Hiyo responsible, hiyo ni wewe umtrain.
Alafu pia lazima ajue kupika manze. Juu unajua mimi story ya kupika, lazima anipikie food tamu, lazima akuwe yani mtu ananipe.
Sawa sawa mzae.
Alafu pia mwili, unajua figure, lazima akuwe na figure. Akuwe yani ni mtu ako na tu mwili poa, usinipee kitu.
Boss, hapa ni duka. Si umesema zikile kitu tunataka.
Eh.
Container imefika hii wiki. So vitu ni mpya.
Ah, stock ni kabisa kabisa.
Sawa. Mwas, niletee hiyo down to earth. Hiyo yenye imekaribia ground hiyo.
Down to earth.
Ni huyu.
Umeona? Naweza mzae down to earth fupi. Si umesema unataka kitu fupi, hiyo down to earth. Unaona?
Nilikuwa nasema mwambo.
Angalia humility hii iko sasa kila kitu mileage, piga mileage.
By the iko ngapi?
Mileage zero. Yani ni ile yani ni haijaenda mbali.
Ni mimi first owner.
Haina long distance.
Ni mimi mtu wa kwanza kuona.
Kuna jamaa amekuwa nayo lakini kidogo sana. Si for long. Utaona hata kila kitu ni mpya mzae.
Sawa. Sawa.
Eh?
Nitolee hiyo, nifungiwe hiyo.
Niko na kitu kingine. Kuna customer aliacha deposit, eh?
Gani? Na iko tu kama hii.
Eh, pia ni true.
Si ulete nione unajua.
Customer aliacha deposit, eh? Sasa hiyo kama unaweza fika bei, lakini hiyo ni bei kidogo. Mwas, niletee hiyo toli hiyo.
Bro, unajua nimekuja hapa ma. Hebu toa toa nione.
Ngoja ngoja.
Ayo.
Tulia tu hapo.
Ningejua unajua hata at least ningekuja last week. Ay, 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 ay. Lakini unajua haiwezi kuwa I hope haina magoti nyeusi.
Hapana, mzae, sasa ni wewe uamue. Utafika bei.
Bei si nimekwambia bei si shida.
Sasa unataka zote mbili ama moja?
Unajua hata naweza chukua zote mbili lakini najua lazima ufanye discount.
Sasa haya, discount 15%.
15% bro ni kidogo.
Ona vitu wewe mzae, wacha ujinga.
Mimi ni customer bana. Nimekuja hapa nimefanya inquiry ni.
So unataka nini? 20% basi. Discount, sawa?
Alafu warranty mara mbili.
Eh? Eh?
Warranty mara mbili.
Mwasi, rudisha hii toli hii.
Si tumesema warranty mara mbili bana.
Wacha tuwekee customer hiyo.
Eh? Nataka zote mbili jamaa.
Huyu afiki bei huyu jamaa.
Hapana, isirudishwe.
Hapana. Rudisha hiyo.
Wacha isirudishwe.
Hapana.
We ongea na mtu wako.
Sawa.
Nitafika bei.
Hii hapa.
Si nimesema sawa 20% nitafika bei.
Hapana.
Wacha nibebe zote.
Sawa. Ah, huwezi beba zote. Sawa.
Sasa hiyo deposit ndio inafanya usinipee zote mbili.
Fanya hivi, tuma pesa sahi na simu, alafu tumalize. Welcome to Mr. and Mrs. Right Shop, eh?
Thank you.
Kwa tunauza ma gentlemen na ma ladies of your choice.
Okay.
Eh.
I wanted a 5'11" guy.
Ati 5'11 hiyo ni gani?
Yeah, a height. His height should be 5'11".
Oh, 5'11, eh?
Yes.
Eh?
Should be moving around in a white range. Just, yeah.
Range Rover. Uh-huh.
And he only wears designer and custom made cologne. And then he should also be a fun guy, a guy who loves to have fun, go out and dance, road trip.
Sasa madam, budget yako ni ngapi?
5 million.
Hiyo ni kidogo kwa hiyo mtu nataka. Lakini niko na kitu, eh? Ilifika juzi. Eh? Ilifika juzi. Hata tumetoka leo, nimeiclear leo asubuhi.
Good.
Yes,
The same as this.
inapenda kuku za kienyeji kienyeji.
Anakula wapi?
Eh?
Anakula wapi?
Anakula tu mabase base, lakini ni mtu yani hiyo potential. Range Rover we Mwas, nitolee hiyo home. Si hiyo umesema hii ya designer custom made colognes hizo ni kabisa anapaka.
Yes, that.
Height 5'11, unaona?
Yes.
Hiyo ni kabisa, eh? Dance huyu jamaa kila siku Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday.
He loves having fun.
Yes, yeye ni mtu yani wa kubambisha. Alafu hii Range Rover ndio kwa sahii ako na Probox.
He's swagged up.
Tulisema white Range Rover.
Yeah.
It's a white Probox. Ni Probox ya white.
But that is the most important.
Listen, ngoja ngoja ngoja. But potential yake na ile bidii yako nayo, 2 months kama hajanunua Range Rover rudisha hapa.
2 months he will have a Range Rover.
Yes, kama hajanunua rudisha.
And his rap game should be aced up, by the
Huyu ni rapper, anaweza freestyle hata kidogo uone. Hebu freestyle kidogo.
Hata wavae slippers bado hawanipati pati yo kijana bei ya chest but still mi ni mtana shati kwenye beat mi na go hard ka msiana watch ngwati kula marapa kama kaimati nishawa screw mi ni mnati pita na weka songi kendo washani data mi siyo bendo nishakafunga ka chips za nando yeah marapa kwao ni Rwanda venye wana behave Kigali mi ni mkali wase wa Qatar washakubali na kwanga mnoti juu Bob niliacha mali yeah.
Unasikia? Na hiyo ni kidogo. Ukinunua sasa kuisha maneno.
Kila siku.
Kila siku zile rap unataka. Tuma pesa kwa simu madam, eh? Haraka haraka.
Okay.
Kitu ya kwanza nataka msupu kabisa.
Ndio.
Msupa.
Msupa kabisa ile mbaya.
Yani lazima beauty hiyo hatu negotiate.
Beauty first. Eh, kawaida.
Eh? Brown skin.
Rangi ya dhao. Unaelewa? Mimi ni kijana napenda kujichallenge. Nataka gari kubwa.
Unataka gari kubwa.
Eh, kubwa.
Eh?
Si unaelewa?
4x4.
Sasa ndio hiyo sasa.
Haya, sawa sawa.
Si ndio?
Yaani wewe upenda cruising na nini na nini vitu kama hizo, si ndio?
Aha. Si ndio hiyo?
Wewe ni mtu wa kutravel travel kabisa.
Mpaka mtu anasahau sahau kidogo.
Sawa.
Sitaki mtu mwenye nikiwekea na promises juu ni mtu kuchocha, kuna vile anaweza sahau sahau hivyo baadaye.
Yeah. Yaani kama ukikosea anasahau.
Eh, anasahau sahau haraka haraka.
Hiyo haina shida. Sawa sawa. Mwas. Mwas. Nilete hiyo ex Japan.
Sijapata. Ha. Hii nimetii.
Hmm?
Nimeweza.
Si ndio?
Mhm.
Hiyo mzae ati hakuna hata kubonga ama nini ama nini.
Mhm.
Pia ina discount, bei ni mwisho final yenye nilikwambia.
Ah.
Alafu usahau hiyo ukisumbua, nishakwambia venye utafaa.
Pesa. Mhm. Ah.
Tuma do kwa simu mzae.
Oh, unalipanga na simu?
Umeiona? Unaona pia inakaa ni kitu ya kuchangamsha.
Eh, buda. Hapa sasa ndo nimejua biashara iko, si ndio?
Yeah?
Aha.
Hapa tuko hapa jioni kufurahisha makastoma. Alafu pia kuna container yangu inafika next week eh.
Eh, kabisa. Ah.
Hiyo ambia maboy wako anaweza kama wachangamke eh. Na pia mademu.
Sasa
Hiyo container iko na kila mtu, iko na mademu, machali wote.
naweza taka hata kuchangamka tena mimi.
Qualities. Hizo vitu mnatakanga zote nini nini.
Ah.
Iko safe.
Sasa naweza changamka tena.
Eh?
Naweza changamka tena nikitaka.
Wewe na huwezi kuuzia customer, ni moja tu peke yake.
Ah.
Shwari, karibia, furahia hii asili. Models martinis, bottles martinis, mabintis bikinis, mamini na nini. Washare now,